Kiuno nitakatakata, yeah. Chochote unachotaka taka, yeah. Kwangu utapata pata.
Hivi unakutana na maneno mazuri kama haya kwa mtoto mzuri, anakuambia ntakata kata ea, unachotaka utapata pata. Yani unasikia sauti nzuri ndio inakwambia hayo maneno. How do you feel? Unajisikiaje mzee? Bidada, mambo vipi?
Safi.
Eh bana, uko live kupitia 99.5 SFM Radio Njombe. Yes, yes, yo. Hii ngoma yako imekuwa ni miongoni kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa hapa nchini, na kikubwa nimekutafuta ili watu waweze kukufahamu vizuri. Ingekuwa fresh endapo katupatia historia yako kwa ufupi, umezaliwa wapi na vitu kaa hizo hapo nini, naona inaweza kaa vizuri pia.
Aha, okay. Mimi naitwa Genevieve Mpangala. Kwa kabila ni Mng'anda, natokea Iringa. Yeah, ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu Tanzania mwaka 2010, na kwa sasa niko katika fani hii ya muziki ambayo nimeanza rasmi mwaka jana mwishoni, na nikapata bahati ya kurelease wimbo wangu huu wa Nana mwaka huu wa mwaka 2017. Yeah. Na video yake huu wimbo nategemea kuitoa Ijumaa hii ambayo nimewapa fursa ya kipekee kabisa mkoa wa Mwanza, ambayo ndo nitafanya video launch ya huu wimbo, na Mungu akipenda nitazungukia mikoa mingi zaidi kwa ajili ya kutambulisha zaidi wimbo wangu na pia kutambulisha nyimbo nyingine.
Nimesikia kwamba umetokea Iringa. Iringa sehemu gani?
Sisi ni Iringa hapo mjini, Iringa mjini Mwembetogwa.
Hasa wewe nyumbani Iringa, alafu video yako unaamua kwenda kuizindua Mwanza. Sijui kwa nini umeamua kwenda kufanyia Mwanza na sio nyumbani Iringa.
Kwa kweli nimeangalia tu upande wa kibiashara zaidi, ambapo naona Mwanza ni mji kubwa, na pia tu katika mipango yangu ni mtu ambaye napenda kusafiri na napenda kuzungukia mikoa mingi. Kwa hiyo Mwanza pia ni kama nyumbani, maana nilishawahi kuwa kule kimasomo, na nategemea pia baada ya kutoka Mwanza kutembelea pia Iringa na mikoa mingine, lakini kwa kuanzia nimeona sio vibaya kuanza na Mwanza.
Hivi kipaji chako cha muziki kimekuja baada ya kuingia kwenye mishe za umisi au kilikuwepo tu kitambo?
Naweza nikasema kwamba wazo la kuimba nilikuwa nalo hata kabla ya mashindano ya urembo, lakini ni kitu ambacho nilikuwa tu ninakisubiria wakati mwafaka, na baada ya kuona jinsi muziki wa Tanzania ulivyobadilika, ambapo watu wengi wanapata opportunity kubwa la kuwakilisha nchi zao, kujikwamua kimaisha, kupata fedha nyingi, kupata umaarufu zaidi. Kwa hiyo nikaamua 2017 ni muda mwafaka wa kuanza na muziki, kwa sababu tu vile naweza nikasema muziki mimi ni kipaji changu kabisa, yaani hicho ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu, lakini ilikuwa tu ni muda tu, ambao nilikuwa nausubiria muda mwafaka kujikita rasmi katika muziki.
Haina noma. Na maisha yako kwa sasa unaishi Mwanza, Iringa au Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi niko Dar es Salaam.
Nimepata taarifa ya uzinduzi wa ngoma yako kwamba mtu mzima Belle 9 atakuwepo eh?
Yes, nilipata bahati ya kupata support ya Belle 9, ya yeye nitakuwa naye Mwanza hapo, na yeye ndo atanisindikiza na ataperform pia kwenye show.
Binafsi nishazoea kuona mamisi wakichukua tu mataji yao nini wanaingia kwenye michongo ya movie, lakini wewe imekuwa design kama muziki eh?
Ndio.
Ya, sasa ushawahi kufikiria kuingia pia kwenye movie?
Nadhani hata kwa movie sijawahi kufikiria sana, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba yani katika kipaji muziki mimi ndio kipaji changu, yani ninaweza kuimba na napenda kuimba, kwa hiyo ndio maana ni kitu ambacho nilikipa tuseme kipaumbele katika sanaa.
Wasanii gani ambao unatamani kufanya nao collab huko hapa nchini Tanzania?
Ningependa kufanya collab na wasanii tu wengi wengi kama vile Joh Makini, Lina, Vanessa Mdee, Masisi. Kwa hiyo mtegemee mambo mazuri na collab tu nyingi.
Changamoto kubwa kwa warembo kama nyie, naamini watu wengi sana wanakuwa wanawasumbua sumbua sana. Kati ya wasanii, ma presenter na ma PDG, ni watu gani ambao wanamsumbua sana Genevieve?
Naweza nikasema sijaona usumbufu wa ajabu sana, kwa sababu kama mtoto wa kike haya mambo ni ya tunaweza nikasema tu ni yapo ya kawaida, lakini sijaona.
Kwa habari za burudani, michezo, siasa na jamii, tembelea Gami TV Online.